Huyo mtu huyo alivyotoka kwenda na kurudi akajifanya Bitozi Nyangema, yeye kalibadilisha na anataka kuitwa Tupac. Kupeleka airport na
How you doing?
Ulaya Ulaya.
Yeah. Ah, no, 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 no. Hey, no, no, no.
Eh?
Don't touch me.
Eh?
No, no, don't touch me. Huh?
Unasema?
How you doing?
Mnyama huyo ambaye muonekano wake kama hataki kuikanyaga ardhi, kumbe anaikanyaga. Hivyo basi ameweka mbwembwe pasipokuwa na mbwembwe, mwamvuli wake ni mvua. Yeye amefanya mandhari ya Tanzania kama ya Ulaya.
Sorry, nani?
Mwanangu tunapiga msuli form 4 unalala nyumbani kwetu kwa Biti Mpapai wewe. Leo umenisahau?
Papai is fruits. Kind of fruits, papai.
Magomeni, Magomeni. Magomeni Mwembe Chai, unapita kwa J4, unapita kwa nani pale?
Kind of fruits like papai.
Ujamaa unapita kwa Udindo, unaingia mtaa mkoa Majungu Press kwa Biti Mpapai yake wangu mwile. Yaani umenisahau kwa mzee Mwakalobo hapa.
Okay. Majani, now majuni.
Mjuni.
Majuni. Very good.
Mjuni.
Majuni.
Niambie.
Good, good, good. So, yes.
Sio mwezi wa 9 tu hapo juzi.
Okay. So, guys,
Hebu oya, sikia mwanangu.
Yaani juzi mwezi huu.
Wewe kweli umemsahau huyu?
yeah. No, yes, no, but you know, many times. So I'm just heading to site.
Umeingia lini kwanza?
Yesterday evening.
Jana.
Yes.
Yesterday jana.
Yeah.
Jana.
Saa ngapi?
Hadi lugha kasahau.
Like, was like, using asubuhi. It's morning. 'Cause we
Wewe umetoka hapa si mwezi wa 6? Wa 6 mwishoni, tuseme wa 7, umekaa kule wa 8, wa 9 umekuja hapa.
wapi?
Mwezi mmoja umesahau lugha yako?
I know it's not like that, but
Mandela kafungwa jela miaka 26 kasahau, hajasahau Kizulu mwanangu. Mwamvuli wa nini?
jealous. I know, son.
Mwamvuli wa nini? Sani imefanya nini? Sani hoteli hiyo posta. Sikiza mwanangu, wenzako zamani Ngoja bwana, hebu shika wewe.
Okay, just give it to me.
Wewe hapa umetoka hapa majalala, umetoka majalala unajifanya mambo safi.
Hey.
Acha hiyo, huyo mpango sio mpango.
Anyway, ngoja nimwambie baba.
Unavaa makaiboi, cowboy, ng'ombe dume, babako ndo nini sasa?
Ngoja nimwambie baba. Ngoja nimwambie baba.
Ndo nini sasa?
Don't say that. Don't say that.
Mwanangu sikiliza. Tanzania ulioiacha sio ile. Sasa hivi vijana wote wameendelea.
Just give me my, please, just give it to me.
Wewe vipi bwana wewe?
Ango ya usilete.
Hamna.
Please.
Wewe unataka unaenda airport na kupa 10,000 leo nijui mimi?
Just give it to me.
Acha dharau hizo dharau.
Nimesahau. So I just forget it.
Umemsahau nani? Mwezi. Mwezi.
So what?
Mwezi.
So what?
So wali nini?
And give me my umbrella.
So wali so ugali. Acha mambo yako wewe.
That's what's wrong with you?
Acha mambo yako.
What's wrong?
Sikiliza. Mimi wrong nini? Wrong nakwambia.
What's wrong with you?
Usisahau kwenu huo utumwa.
What's wrong with you?
Huo utumwa.
See, just how that's why I'm just came back.
Sa mimi hujanidharau, umemdharau huyu.
No, I just came back because she's how home.
Came back nini? Tense zenyewe uzipangilii vizuri wewe. Kiingereza cha super glue hicho unanitisha mimi.
So what's wrong with you?
Watu wanaangalia hela.
Jealous, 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 jealous,
Umerudi na nini? Umerudi na nini? Nyinyi mnatoka Ulaya laptop tu umemaliza. Jira kitu gani? Cheki unavyotembea kama mchezaji wa zamani wa Mtibwa.
Una majibu nini?
Angalia.
jealous, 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 jealous,
Yaani umeenda Ulaya umejifunza swaga. Wenzako wanatakiwa wanaenda huko unarudi na maskani na makontena, unafungua mahardware.
jealous, jealous, jealous,
Wewe unarudi na miwani tu kama fundi saa.
Unarudi na mavuli hapo?
Wewe angalia sana nini mwamvuli.
jealous.
Mtangazaji mwenzangu, sasa hivi maisha yamebadilika.
Ya, ni kweli.
Hakuna mapenzi bila hela.
Ya.
Ya, sasa hivi ukiwa na dem kama alikuwa anakaa chumba kimoja akikupata atataka kukaa nyumba nzima. Na kama alikuwa anakaa Uswahilini atataka kuhamia Pakishua, Mbezi Beach, Mikocheni, Oysterbay, Masaki na kadhalika.
Kweli. Kweli.
Na kama alikuwa hawezi kujilemba atataka jilembe.
Sana saruni.
Wanawake hao wameweka penzi mbele, japo tunajua penzi ni la pili, lakini pesa ni ya kwanza. Sisi tunashauri wanawake wote wenye tabia hizo wakaolewe na
Kweli sana. Benki ama ma M-Pesa.